Wizara ya Fedha tena, imarisheni mifumo ya kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha ili baadhi ya watoa huduma wasio waadilifu wasitumie changamoto ya uelewa mdogo wa wananchi wetu masuala ya fedha na kuwadhulumu. Hili ni muhimu sana. Wakati wote tuhakikishe wananchi hawadhulumiwi. Na kwa upande wa watoa huduma za fedha, jengeni uelewa wa kutosha kwa wananchi kabla ya kufunga nao mikataba. Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazungumzia hapa, alieleza wananchi wanapokwenda kukopa wanakimbilia kusaini kule mwisho bila kusoma maelezo. Basi na nyie watoa huduma wasaidieni Watanzania wanaokuja kwenye maeneo yenu, angalau kuwapitisha kwa dakika moja mbili mambo muhimu anayopaswa kuyaelewa huyo mkopaji. Kwa sote lazima tuwajibike katika kuelimishana juu ya mifumo ya kifedha. Tukifanya hilo tutaenda vizuri, na hakuna sababu ya kuweka vipengele vya mitego ili mkopaji apate madhara. Hiyo haina tija. Tunahitaji sasa kila mmoja aone kwamba anawajibika kumwezesha mwenzake ili aweze kufanikiwa. Wafafanulieni taratibu zetu, masharti yetu yote, alafu muendelee kutoa huduma hizo za fedha. Tena kwa Wizara ya Fedha, muendelee kuratibu watoa huduma zote za fedha, watoa huduma wale wa fedha, kupunguza gharama za huduma za fedha ambazo pia wananchi wangeweza kupata huduma kutoka kwao. Wapunguze gharama za upatikanaji wa huduma za fedha ikiwemo na riba, ada, ili wananchi wengi watumie huduma hizo rasmi. Wengine wanakimbia kutumia mifumo rasmi kwa sababu ya ada na kodi. Kwa hiyo muangalie hiyo namna mzuri ya kuona maeneo haya yanakuwa rahisi zaidi ili yaweze kufikiwa na Watanzania wengi. Endeleeni mpango maalum wa kutoa hamasa kwa Watanzania ili kila mmoja ajenge utamaduni wa kutumia huduma rasmi za kifedha. Mnapoandaa kikundi hicho, hakikisha kuwa kinajulikana ili msaidiwe masuala ya kisheria. Mwambiwe sera ya uhifadhi wa fedha ikoje, wapi mahali salama pa kuhifadhi fedha. Kwa hili ndio lengo la kuhamasisha wizara muendelee kutoa elimu na muwashirikishe wananchi. Lakini pia tunataka pia wananchi wajue umuhimu wa wanaponunua kitu chochote wapate risiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wananchi, mafunzo haya, elimu hii ya masuala ya kifedha ni mambo ya msingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taifa letu ni taifa linalojali sana undugu. Kwa hiyo mambo mengi tunafanya kwa kuaminiana. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, niwaambieni, masuala ya kifedha yanahitaji ziada, yanahitaji kumbukumbu rasmi na yanahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Watanzania wengi akishapewa uhakika kwamba maombi yake ya mkopo yamekubalika, akipewa karatasi anakwenda kusaini penye jina lake tu, kurasa wa mwisho, anasubiri mkopo. Hata waliosoma hawasomi masharti yaliyoko kwenye karatasi ile ya mkopo. Wengi wao anaandika jina lake, anasaini, anaondoka. Wakati wa kudaiwa anaanza kuwaona waliomkopesha ni wabaya. Lakini kimsingi alipohakikishiwa kwamba mkopo umekubalika, hakujadiliana naye, hakujadiliana nao kuhusu masharti yaliyoko kwenye mkopo, hakupitia kipengele kwa kipengele. Kienda kwa wenzetu waliosoma sheria, wanatuelekeza mambo yoyote yanayohusu mkataba, pitia kila sentensi, neno kwa neno, hata sehemu koma ilipowekwa angalia kama imekaa mahali sahihi. Watanzania wengi wanaenda kusaini mwishoni tu, Martha ameshahakikishiwa kwamba mkopo umekubalika. La pili, masuala ya fedha yanahitaji nidhamu ya fedha. Watanzania walio wengi akishakubaliwa kupata mkopo, lile jambo aliloombea mkopo Linakuwa limemaliza kazi yake kuombea mkopo. Kuhusu matumizi ya mkopo, yanakwenda kufanya shughuli nyingine yeyote ile, na hapo ndo unakuwa mwanzo wa mkopo kutokurejeshwa.